Ladies and gentlemen, hii hapa ni ST Bongo TV kutoka Star Times, channel namba 401 kwenye dish, 161 kwenye antena. Of course, mimi naitwa Anania Junior Magician Presenter, na leo hii niko na mwanangu kutoka kipande cha SA kwa Madiba, South Africa. Mchizi alikuwa anaishi kule, lakini sasa hivi design kama ndio amerudi mazima hapa Tanzania na anapiga kazi zake za mziki, anaitwa TX Bling Aibo. Mambo vipi?
Poa bro.
Tuko vizuri mwanangu.
I'm good, alhamdulillah.
Yeah, South Africa mpaka Tanzania. Umerudi mazima ama baadaye utarudi tena South Africa?
Nimerudi, nitarudi tena baadaye kule, ila nimerudi kwa ajili ya kufanya mambo yangu ya music kuyaweka sawa kwa sasa hivi. Yatakapotiki nageuka kule nyumbani bwana.
Nataka kufahamu maisha ya South Africa yalikuwaje katika hustling zako za kufanya muziki.
Historia ndefu kidogo, ndefu sana. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kwa sababu nimeondoka hapa, mziki ni kwa staki kabisa kusikia kutokana nilipigika sana kimaisha. Nilitoka hapa nilienda South Africa, nilifika, nilistruggle struggle, ila ilitokea tu, yani ni kitu nahisi kama Mungu aliandika tu. Watu walinishawishi, ma producers wa kule South Africa walinipenda wenyewe kwa jinsi nilivyo muonekano wangu, wakaniambia wewe unaonekana kama musician. Mimi nikamwambia ah, ni musician mimi, sema sifanyi mziki kwa sasa hivi, nahangaika na hustling za kimaisha. Ila wakanishawishi shawishi, bwana mziki bwana, mimi upo kwenye damu. Katika kunishawishi shawishi nikaona acha tu nirudi kwenye game. Nimerudi kwenye game, nimefanya project tofauti tofauti kule. Katika kufight fight kwangu kwa muda nilokaa kule na mtu niliokuwa nakaa naye kule alipata problem, alifariki. Alipofariki mambo yangu akayumba, yani nilikuwa napata tabu sana. Nikaona ah, hapa bora tu nirudi nyumbani kuja kufight na music. Nikakusanya virago vyangu, nikachukua project nilizofanya kule, nikasema hizi nikifika home zitanisaidia, ndo nikarudi nyumbani. Naona bora tu nije kukomaa na music.
Umerudi nyumbani, umekuja kukomaa, lakini game ya Tanzania imechange kidogo, iko very tough. Umejipangaje?
Mimi nimejipanga vizuri, nachoomba tu mashabiki wani support na wanipokee. Nimejipanga vizuri sana, nipo good.
Nowadays kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la new generation ambao hawa vijana wamekuwa wanafanya poa sana. Kwa sasa hivi ambao wanafanya poa sana, kuna Dayo, kuna kina Mavokali, kuna kina Lody Music, kuna kina Loni, kuna kina Chima, huku kuna kina Mac Voice. Ni wasanii ambao wanafanya poa sana. Umejipangaje kupambana na hili wimbi la new generation ukiwa kama msanii upcoming?
Mimi nimejipanga kwa mziki mzuri, kwa mziki mzuri na kwa video kali ambazo zitashawishi mashabiki kupenda bidhaa yangu. Mimi naamini kitu kizuri tu chenyewe watu wanasupport, kitu kizuri ni kizuri. Ukifanya kitu kizuri watu watakusupport tu. Mimi nimejipanga kufanya kazi nzuri na ambayo itanifanya mimi nifike sehemu ninayoihitaji.